Mkongwe na star wa muziki wa Bongo Flava nchini, Ali Salehe Kiba. Wafuasi wake humuita King Kiba, yani Mfalume Kiba. Amezua gumzo kidogo baada ya ujumbe mzito ambao ameuachia katika ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni kutokana na wimbo ambao ameuachia, ikiwa pia na Harmonize akiwa ameachia wimbo mpya ambao watu wameanza kuhusisha moja kwa moja na wimbo huo. Ikumbukwe kwamba Harmonize kaachia wimbo mpya anaoita Teacher, ambao una maneno yenye ukakasi ndani yake, maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana kwa watu ambao si wapembuzi na wachambuzi wa mambo. Ni rahisi kabisa ujumbe huo kuwayumbisha. Harmonize kaachia wimbo mapema hii leo ambaye ameuita Teacher, huku ndani ukiwa na maneno mengi sana. Of course tumezoea na ni kawaida kwa wasanii kuvimbiana, lakini kwa staili hii, safari hii imekuwa kubwa kuliko mpaka Alikiba kaamua kuandika ujumbe ambao umewatoa machozi wengi sana. Ni ujumbe mzito ambao unagusa hisia za mtu ambaye kama kweli una hisia, basi kwa ujumbe huu wa Alikiba aliyouandika, naamini utajifunza kitu kikubwa sana leo. Na hii ndo maana halisi ya mkongwe na msanii mkubwa, a true living legendary. Lakini ungana nami katika video hii nikikujuza ukweli na msimamo wa Alikiba, lakini pia ujumbe huu ambao ni somo na fundisho kwa sisi tulio wote. Jambo la msingi pia ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kisha gusa alama ya kengele itakayokujia kwa ajili ya kufungua taarifa zote, yani notification za kila kitu pindi tu takapopandishwa hewani. Tangu nilivyokujuliza hapo awali kwamba Harmonize kaachia wimbo mpya leo. Ikumbukwe kwamba siku chache hapo nyuma alituahidi kwamba ataachia a club bang mbili kwa wakati mmoja, kwamba ataachia nyimbo mbili za club siku moja, na hii ataonyesha dhahiri kwamba yeye ndiye mfalme wa muziki wa amapiano nchini Tanzania. Na kweli leo mapema akaachia wimbo wake ambao unaitwa Teacher, akijiita yeye ndiye mwalimu wa muziki huo wa mapiano. Kaongea vitu vingi sana ndani ya wimbo huu ambavyo ni muhimu na ni positive vile vile, lakini jambo kubwa lilozungumzwa humo ndani ni juu ya kwamba mnajuaje masela, najua mtaani kuna dhiki ndo maana silingishi hela wala vile ninavyovimiliki, bora mwanangu asindelela, yule yeye hanaga kiki na mambo mengine kama hayo. Hii imemgusa moja kwa moja Alikiba, lakini pia kazungumzia kwamba wanajipa moyo na furaha kwa viewers wa kununua, jambo ambalo wengi wamelitarget na kulihusisha na WCB. Of course ni hasimu wake WCB, lakini swala la kununua viewers, yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana kwenye kununua viewers. Sasa katika hili, kama kweli kuna tabia hizi, je, ni nani anazifanya? Harmonize, Alikiba au Diamond Platnumz ambao ndio wameonekana kuwa targeted kubwa sana, yani wamelengwa zaidi na ujumbe wa mziki ulioachiwa hivi karibuni. Lakini kama msanii mkubwa, Alikiba katumia ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru wananchi, kuwashukuru wafuasi wake kwa kumpigania na kumsimamia miaka mingi sana akiwa kwenye game ya muziki. Anasema yeye bila wao asingekuwa pale alipo sasa. Hivyo anawategemea sana na anaheshimu uwepo wao kwa kiwango kikubwa sana. Ali Salehe Kiba ameamua kuandika ujumbe mzito sana kwa fans wake wote, yani wafuasi na wafuatiliaji wa muziki wake, huku akiwa ameweka picha akishikilia picha ya baba yake, ambapo alisema hivi: katika safari yangu ya muziki nimepata nafasi kusafiri sehemu nyingi sana. Nimekutana na mashabiki wengi wanaopenda muziki wangu. Mimi huwaita Alikiba Blood Fans, yani wafuasi wa Alikiba wa damu. Anasema wao hunipa zawadi mbalimbali, na moja ya zawadi kubwa ninayopewa na wengi Ni picha za kuchora kwa mkono, nyingi zikiwa ni picha zangu. Lakini anasema nilipata zawadi hii, akimaanisha zawadi ya picha ikimwonyesha baba yake mzazi, kutoka kwa YM Kenya ambaye alimchora baba yangu, kitu ambacho sikukitegemea. Kijana huyo alimchora baba yangu mzazi ambaye hatuko naye duniani hivi karibuni. Ni kitu ambacho sikutegemea wala kufikiria kabisa. Nashukuru sana kwa zawadi hii ambayo kwangu ni ya kipekee sana. Siku zote nitathamini na kushukuru kila mtu anayechukua muda wake kufanya kazi hii ya sanaa na kuonyesha kwamba upendo ni mkubwa sana kwangu. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka zake katika kazi zenu. Supported by Kiba, hashtag King Kiba. Huu ni ujumbe ambao Ali Salehe Kiba kauandika katika ukurasa wake wa Instagram akijaribu kurudisha shukurani kwa mashabiki. Hapa tunajaribu kujifunza na kuunganisha matukio. Je, sisi huku tunaandika nini? Wasanii wa saizi wanaandika nini hawa wachanga? Kila siku uchao mtandaoni ni kuwasema wasanii watangulizi, lakini pia kusemana wao wenyewe, jambo ambalo si rafiki na si zuri kabisa kabisa kuwa kutokea katika sanaa yetu ya muziki. Lakini pia Harmonize katika record label yake Konde Gang Worldwide anatoa vijana ambao pia wana uwezo mkubwa sana. Mbali na mafanikio ambayo akiyapata yeye, saizi naye anapewa pressure na Ibra ambaye ni mtoto aliyemlea mwenyewe. Ni kijana anayefanya vizuri sana saizi katika muziki wake, huku hivi karibuni akivunja rekodi kubwa sana ambayo amefikisha viewers milioni 1 chini ya masaa 24, yaani kabla ya siku moja. Jambo hili watu wanaanza kulihusisha kwamba kama Harmonize kazungumzia watu wanaiba viewers, ajaribu pia kuchakacha. Je, Ibra na uwezo huo wa kufikisha watu milioni 1 kabla ya masaa 24? Kwa sisi wadau wa muziki tunaacha muziki uongee. Maneno mengi yaliyoko mtaani maana yanazungumzwa na mashabiki na wafuasi wa timu husika. Kila mmoja anatamani upande wake ushinde. Hakuna mtu ambaye anapenda upande wake udidimie. Lakini vipi upande wako wewe, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Upande wako ni muhimu sana, nasi tunahitaji kujua. Unadhani ni sahihi kwa wasanii kuchambana ama kurushiana maneno, ama ni vyema kwenda humble na kuwa watulivu zaidi kwa mashabiki zao, maana ndio wanaoumia wao wanaposumbua, huku wao wakati mwingine wanakuwa na amani na kupiga story pamoja? Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu na wewe tunaamini ni miongoni mwa wadau wa muziki wa Bongo Flava na una mapenzi ya dhati ya muziki wetu. Mpaka hapo sasa nitakuwa nimeongozana na wewe katika dakika chache sana za kukujuza uhalisia wa kinachoendelea saizi ndani ya nchi yetu, lakini kukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini. Mpaka muda na wakati mwingine atakapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.